Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Michezo minane imepigwa hii leo kuendeleza ligi kuu nchini Tanzania bara kwa maana NBC Premier League. Lakini mchezo wa Ken Gold dhidi ya Simba umekuwa na vituko vingi kweli kweli kutokana na mchezaji Bernard Morrison. Nitakwenda kuwekea clip hapo fupi ikimuonesha Bernard Morrison amekataa kutolewa. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, bado Simba ameshinda goli 5 na Yanga pia ameshinda goli 5. Hivyo basi klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeendelea kusalia kileleni kwa tofauti ya pointi 1. Lakini pia tukiangalia katika orodha ya wafungaji, kwa maana kinara wa wafungaji ni Jean Charles Ahoua mwenye mabao 16, akifuatiwa na Leonel Ateba Mbida mwenye mabao 14, huku Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube na Dese Mukwala wote wakiwa wamefungana bao 13 13. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, hiyo ndiyo hali ya kiatu ama wafungaji bora ambao wanagombania katika upande wa ufungaji bora. Lakini pia bila kumsahau Pacome Peodoh Zouzoua hii leo kafunga bao 2 ambaye naye ameingia katika orodha na bao zake 11. Hivyo Pacome karudi na moto wake ule ule, hajapoa, bado ni wa moto. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, tukio ambalo limewashangaza watu wengi ni Bernard Morrison kutolewa zaidi ya mara tatu, kwa maana kufanyiwa sabu zaidi ya mara tatu, lakini Bernard Morrison yeye mwenyewe alikataa kata kata kutoka. Sasa hebu tazama hapa Bernard Morrison alivyokataa kutoka, anasema mimi hapana kabisa, na mashabiki wakampigia makofi. Unacheki hapo Bernard Morrison jinsi ambavyo mashabiki wanampigia makofi. Amekataa kutoka katika mchezo. Watu wameshinda bao 5-5. Morrison naye ameleta vioja vyake. Mtazamaji Bongo Super Media hapa, nataka uniandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, unadhani ni Yanga anaweza kabeba ubingwa ama ni Simba anaweza kabeba ubingwa? Maoni yako andika hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia unahisi nani atachukua kiatu cha ufungaji bora, kwa maana kati ya Jean Charles Ahoua, Leonel Ateba, Dese Mukwala, Dube pamoja na Mzize? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.